Halo. Poa, vipi? Mzima, niambie. Ah, umekosea namba. Eh, aisee, Dodoma. Utakuwa umekosea namba dadangu, mimi sina namba ya mtu wa Dodoma. Mimi naishi Morogoro, Malinyi. Mm. Haina bila samahani dada. Haya, poa poa. Namba yake ndio hii. Mtoto sijui nimpigie. Mtoto ana sauti nzuri. Ni nzuri. Ati anakosea namba. Anakoseaje namba? Inaweza ikawa Zari. Sijawahi kukosea namba. Luka. Inaweza ikawa Zari. Kosea tu namba, mtu akosee tu namba, ni mtoto mzuri, ana sauti nzuri. Mbona mimi sijawahi kukosea namba? Alafu akatokea mtoto mwenye sauti nzuri kama hiyo. Nami nampigia bwana. Ah, lolote itakuwa.
Hello.
Halo. Habari?
Eh, mambo. Safi, mambo.
Freshi, mzima?
Mzima, naongea na nani?
Ah, unaongea na Luka, ni yule ambaye uliokosea namba muda ule asubuhi.
Ah, Luka, niambie Luka.
Ah, freshi. Uliniambia unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Irene.
Okay, Irene. Umesema ulitokea wapi?
Mimi niko Dodoma.
Dodoma.
Eh.
Da, sasa Irene. Dodoma. Da.
Niko nasoma chuo mipango Dodoma.
Ah, chuo.
Eh.
Da. Sasa
Eh, mbona nani? Kuna nini? Niambie.
Ah, hamna elimu.
Mbona kama kuna shida, maana mbona sijaandika kweli, niambie.
Hamna, ni sijui nitakuwa nakusumbua.
Hivi Irene, tunaweza tukawa marafiki hivi?
Marafiki Luka, unaongea nini? Sasa jamani, uko wapi? Sasa sio umeniambia Morogoro, sijui niko Dodoma. Tunawezaje kuwa marafiki?
Ah, Irene, ujue inawezekana kwa sababu mimi nahisi kama Mungu katukutanisha, kwa sababu nimependa tu marafiki.
Basi sawa, usijali. Baadaye nitakutafuta. Maana sasa niko na mambo mambo kidogo hivi, nataka niende kwenye group la discussion. Kwa baadaye rafiki yangu. Sawa Luka?
Okay, nashukuru.
Okay, poa.
Unaona sasa? Ni uoga mwingine huo. Mtoto ana sauti nzuri, inaonekana mrembo, na akinipigia namaliza.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Salio hamna. Tunatuma meseji. Sasa usipige. Tuna shida unapiga simu, halo halo, mtu mnaongea mnayamaliza. Sasa unatuma meseji. Wengine hatujui kusoma. Sometimes naye sasa kujua kusoma naye shida.
Vipi mwanangu?
Ah, fresh brother.
Kazi hizo, kazi hizo.
Naona mali zimeingia mpya hizi.
Tunapambana pambana nazo kibishi.
Ah. Sasa brother, bwana hapa kuna issue fulani hapa imenifanya nije hapa.
Unajua msimu wenyewe.
Issue yenyewe hapa hivi. Huyu nani si anatuma na message kibao. Yaani da. Yaani mpaka muda mwingine hadi kero yani.
Sasa bwana Luka, watu kama hawa niachie mimi. Mimi najua kudili nao. Sawa mwanangu? Hapa najua kudili nao mimi. Huyu bwana ni mganga. Mganga kienyeji. Anaitwa Ndondi. Sasa huyo Ndondi ana matangazo yake ya kibiashara ya uganga, anatangaza kila sehemu ili apate wateja. Si unajua matapeli haya? Sasa huyu ameshakujua wewe mishi zako nini. Niachie mimi. Nachukua namba hii, nataka nimtapeli mimi. Yaani mimi ndo namvaisi huyu sasa. Afu hii namba huko nafuta.
Ah.
Asikuta huyu hawezi tena kukupata kwa sababu naifuta afu naiblock. Akikupigia ndo akupata tena.
Oh, futa, yani wao shida wa usumbufu. Yaani namba message moja imeingia kwanza, ya pili, ya tatu.
Watu kama tunawa block, tunafuta, tunawa block kabisa.
Oh, futa tu yani kwanza.
Wakome tena kukupigia.
Yaani shida usumbufu.
Hii hapa imeisha hii.
Utakuwa amenisaidia sana maana message zimeingia karibia ngapi? Sasa ndugu yangu Brother Samo, mimi naona hapa nipangie pangie kwanza hizi na mashuka sijui uliosema haya, mimi ninaenda kwanza kwa sister pale nikazichukua kuna nguo fulani afu nizipitie na hizi kafue pamoja.
Umesema?
Nataka niende kwa sister pale pange pange mashuka uliyosemea ili mimi nije kuyapitia niende naye home nikazifue.
Basi fanya hivyo kwa sababu hapo kuna mashuka mengi, makapu manini haya.
Ah, basi poa, narudia sio muda.
Afu haya mbaya zaidi. Tunaona hizi bei zilivyo hizo zote. Na yale makava yote yanataka kafuliwe yani.
Eh, fresh haina mbaya.
Sababu yamechafuka sana.
Mbona ndio kazi zetu hizi. Yaani kwanza yani yeah, I said.
Fanya hivyo basi.
Fresh haina mbaya.
Ah, poa poa.
Poa.
Poa mwanangu. Wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Hapa lazima nimpigie simu huyu binti kwanza. Nione kwanza huyu mtoto ni wa aina gani? Kama mambo ya buriani. Fanya naye mambo. Halo. Niambie. Shwari mambo. Safi, mi Luka. Luka wa Malinyi. Ah, sauti yangu ndio hiyo. Hapa siku mbili tatu hii nilipatwa na mafua. Mafua yalikuwa yananisumbua sana wiki mbili tatu hizi. Ndio maana sauti yangu haikuweza kuwa sawa. Haya, hii ndio sauti yangu. Ah, ile namba bwana tulikuwa tunashare kidogo na mdogo wangu. Sasa nikaona si vizuri, nimechukua namba yangu mwenyewe na hii ndio namba yangu ambayo ukinipigia muda wote unanipata kupitia namba hii. Mdogo wangu kaenda shule Iringa huko.
Anasoma Iringa. Sasa unajua maisha yetu tulivyo, tunapambania kombe. Sawa, afa Elini. Nilikuwa nataka nimekumisi hata kuona. Mimi ningekutumia picha zangu unione, na hata mimi ungenitumia picha zako nikuone. Hii namba ipo WhatsApp? Ah, basi sawa. Kama namba ipo WhatsApp, mimi sasa hivi hapa nakutumia. Ushangae kuona nimekutumia picha kwenye namba nyingine. Nitatumia namba ya rafiki yangu. Simu yangu mimi inasumbua kidogo. Leo hii mamangu nakutumia. Nikifika tu nyumbani, namalizia mazingira hapa, nikibadilisha badilisha nguo naenda. Ah. Sawa. Oya Maunda. Vipi? Upo ofisini hapa? Bwana, niko na kitatizo kimoja hivi. Nilikuwa naomba mama moja tufanye mpango hapa. Kuna picha unitumie kwa mtu. Simu yangu imezingua. Ah, poa basi, dakika chache tunakuja hapa. Ah, poa. Oi.
Mambo.
Shwari, ni aje?
Poa tu.
Upo poa?
Niko poa, umenipigia simu, nilikuwa na wateja hata sijakusikiliza vizuri.
Vipi?
Ehe.
Haya kweli.
Umekuja na mpya gani hapo?
Hapa mwanangu sijaga mengi sana. Kuna mchumba nimempata Dodoma huko. Sasa muda wote naongea naye kwenye simu tu, nataka nimuone kwanza ipoje, kipatabo, figa zipo au mambo mengi.
Sikiliza nikwambie, achana kabisa mademu kwenye mtandao. Ukimwona Facebook kama Beyonce, ukutana naye mtaani. Sasa sema tu kutumia.
Mimi sifundishi mambo kama haya mama, we maliza tu. Au bando hauna?
Bando kwangu uhakika, ila sasa changamoto ni kwamba unaweza ukamuona Beyonce siku utakayokutana nao live utakimbia mwenyewe.
Basi mamangu mwenyewe mtoto wa Malinyi, naelewa mambo haya.
Shauri zako.
Namba hii hapa hii.
Kashatuma mtoto ni anawaka. Unajua anawaka?
Ah, mwamba.
Mambo ya mitandao haya brother.
Ngoja mamangu, ngoja nione mwenyewe.
Subiri basi.
Uchibu mwanangu huku.
Chekelea, siku utakayokutana naye live ndio utajua.
Hapa sifeli hapa.
Ufeli? Hey. Ai.
Uhakika, poa, nitumie picha zangu.
Wewe sema.
Sawa, uhakika.
Nani tumeipi? Unajiedit hivyo hivyo.
Mimi nitumie picha zangu za profile zangu zote zipo kali tu baba. Yoyote wewe tuma.
Da? Sawa Luka. Nashukuru sana kwa muda wako. Lakini ili swala niachie mimi. Nitajua jinsi gani ya kufanya.
Basi sawa dada, usijali.
Asante kwa muda wako.
Ngoja ni
Basi sawa, tuko pamoja.
poa poa.
Haya. Da? Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana mara kwanza na mtu mwingine, nimefika huko nimefika kwa mtu mwingine. Nani amenifanyia hivyo?